Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji na msikilizaji wa Ncha Kali Podcast, nikukaribishe sana katika Ncha Kali Podcast ya leo. Mimi naitwa Rajab Msami na ni ada yetu huwa katika Ncha Kali Podcast kuwa na wageni mbalimbali ambao tunawakaribisha katika podcast yetu kwa ajili ya mazungumzo ambayo tuna imani ya kuwa kupitia mazungumzo haya wewe ambaye umeifuatilia podcast hii, iwe kwa kutusikiliza au kututazama, utakuwa umepata jambo litakalokunufaisha leo duniani, hali kadhalika kesho akhera. Naendelea kukukumbusha ya kuwa unaweza kufuatilia mfululizo wa podcast zetu ambazo tayari tumekwisha kuzifanya kupitia katika platforms zote za podcast ikiwemo Google Podcast, Audiomack na nyingine nyingi. Kote huko utatupata kama ADPlus Swahili. Lakini pia kwa ambaye ungependa kututazama mfululizo wa podcast ambazo tayari tumekwisha kuzifanya, unaweza kutembelea katika YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la ADPlus Swahili. Utakufahamu tuko na nani leo katika Ncha Kali Podcast, basi nikusihi sana uwe nasi. Na moja kwa moja tunamkaribisha mgeni wetu tuweze kumpa fursa ya kuweza kusalimia wanaotufuatilia, hali kadhalika kujitambulisha, na moja kwa moja nitakupa fursa hiyo pia uweze kuitumia kwa kutueleza katika mazungumzo yetu leo kwenye Ncha Kali Podcast, umeona nini hasa tukikizungumza jamii inayotutazama na kutusikiliza inaweza kufaidika nayo.
Tayib. Tayib. Tayib.
Karibu sana.
Tayib, bismillahir rahmanir rahim wa bihi nasta'in ala umuri dunya din, amma ba'd. Kwanza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu zetu wasikilizaji na wale wanaotutizama wakati huu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba yao
Kwa jina mimi najulikana kama Dr. Mbwarali Kame.
Barali Kame.
Mbwarali Kame. Mimi nimetoka maeneo ya Kenya na ni mzaliwa wa kisiwa kimoja kinaitwa Ndau, Lamu County.
Barali Kame, karibu sana. Okay. Mashallah, karibu sana. Karibu sana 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 Sheikh, nafahamu ni mara yako ya kwanza kushiriki nasi katika Ncha Kali Podcast.
Ndio.
Kwa tukaribishe sana sana.
Tayib.
Lakini pia tukusisitize unayetusikiliza na kutazama, kama ambavyo umeweza kumsikia amejitambulisha hapa Dr.
Naam.
Mbarali. Mbarali, tafadhali. Jina Mbarali Kame.
Mbwarali Kame. Yes.
Nitakuita Dr. Kame.
Dr. Kame.
Kama ambavyo umeweza kumsikia Dr.
Au kwa jina lingine unaweza kuniita Dr.
Kame.
Abu Yasir.
Dr. Abu Yasir Sadakta.
Naam.
Hapa nadhani hili itakuwa rahisi zaidi.
Itakuwa rahisi kwako nafikiri katika kulitamka hili.
Naam, Dr. Abu Yasir. Sawa sawa.
Mashaallah.
Kwa ni kusihi sana uweze kumsikiliza Dr. Abu Yasir kama ambavyo ametangulia kujitambulisha kwa majina yake, na nikupe sasa nafasi Dr.
Naam. Tayib.
kuweza kuwaeleza wanaotazama na kutusikiliza kuwa kipi watastafidi nacho leo kupitia podcast yetu ya leo.
Tayib, mimi kwanza nimetanguliza jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja katika podcast kama hii ya African TV.
Naam.
Nafikiri mnaita African TV, Africa TV.
Ni kabisa ni Africa TV. Naam.
Nimekuwa na idhaa kama hii au TV kama hii kule nilipokuwa nasoma Sudan mimi.
Ndio, ndio, ndio. Ndio hii.
Na hapa Tanzania nilikuwa natamani siku moja mimi nije African TV.
Imekuwa kheri. Karibu sana.
Sheikh Muharram naweza nikasema ni mtu wangu wa karibu sana na rafiki yangu wa karibu sana, Lakh Abubakar mtu wangu wa karibu sana.
Naam, karibu sana.
Anayezungumza mbele yenu wasikilizaji wetu na watazamaji wetu ni alikuwa mhadhiri chuo kikuu cha Moi University na alikuwa anafundisha somo la Kiarabu peke yake mimi. Japo niliweza kuchanganya pia katika ufundishaji wangu somo pia la Kiswahili na Kiswahili.
Alifanya Kiarabu na Kiswahili. Sawa sawa.
Kwa sasa hivi mimi naweza nikasema ni waziri wa mambo ya education Mombasa County.
Okay, mashallah.
Kwa hivyo hii ni personality kubwa iliyoko mbele yenu leo, na linapotaja swala la education basi inakuwa kuna mchakato mkubwa, na kila mzazi aliyoko nyumbani au kila baba aliyoko nyumbani hutaka kusikia mambo ya education.
Mashallah. Kabisa. Kabisa.
Mimi nina hakika ndugu zangu kwanza wa Kenya leo walikuwa na hamu kubwa sana kusikia mambo ya result ambazo kwamba zimekuwa announced hivi leo.
Okay, sawa sawa.
Na ndugu zetu wa Tanzania walioko Afrika Mashariki wanaifuatilia podcast kama hii ya African TV ni wengi tu, kila mmoja linapotajwa swala la education Basi anakuwa anataka kufungua macho, anataka kusikiliza kwa makini.
No. Swala elimu. Kabisa.
Mifumo yetu ya kisasa bila education ni kama kwamba wewe unakuwa ni useless, huwezi kutambulika katika dunia kama hii.
Kabisa.
Na wengi hudhani kwamba tunaposomea hizi lugha zetu za Kiarabu sisi au tunaosoma lugha zetu za Kiswahili basi hatutofika popote.
Yani hii tahasusi ya lugha watu wanaichukulia.
Iko ile wanaichukulia kwamba huyu mtu hawezi kuwa leader wala hawezi kuwa Mr. President wala hawezi kuwa mwanasiasa. Najipigia mfano tu mimi mwenyewe, baada ya kuwa mhadhiri kwa lugha hii, lugha ya Kiarabu, nimekuwa director Moi University, Bewa Kuu la Mombasa County, na sasa hivi niko na miezi 9 takriban kuanzia niingie ofisini kama waziri wa education nchini Kenya, Mombasa County.
Walimu sawa sawa,
Ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka sisi kufika mahala kama hapa.
mashallah.
Tuwashukuru walimu wetu kwamba walifanya kazi kubwa sana mpaka leo mimi kuitwa, baada ya kuitwa Dr. Mbarali peke yake, sasa hivi naitikana kama Mheshimiwa Honorable Dr.
Imeongezeka title waziri.
Mbarali Kame.
Sawa sawa,
Sisi mada yangu kuu nataka kugusia ni masala ya maadili.
maadili
Katika lugha ya Kiswahili tunaweza kusema, lugha ya Kiingereza tunaweza kusema morals.
kabisa.
Katika lugha ya Kiarabu tunaweza kusema janib al-akhlaq, upande wa tabia za mayouth wetu walioko dunia yetu hii kwa sasa hivi.
Doktor, miongoni mwa mada nzuri sana sana sana, kwa sababu mimi ninaweza kuthubutu kusema kuna deni katika jamii.
Naam. Naam. Tayib. Kabisa.
Tukiangalia gap lililopo katika swala zima la ufikishaji wa mada kama hizi za malezi, gap lipo ama kwa namna yenyewe mada hizi zinavyofikishwa, lakini pia ama ufikishwaji pengine haufikii wale walengwa husika, kwa sababu tukiangalia jamii tulionayo kwa zama hizi tulizonazo, umepigia mfano moja kwa moja kwa vijana, maadili kwa vijana.
Tayib. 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 Kabisa. Kabisa. Tayib. Tayib. Kabisa.
Ukitazama kwa zama tulizonazo, nasisitiza sana zama tulizonazo kwa sababu kupitia simu yangu hii
Inatumiwa sana social media.
ninaweza nikatazama na nikapata picha ya hali ya vijana ulimwenguni kupitia hii simu yangu.
Kabisa. Kabisa.
Kiukweli hata watumiaji wengine wa social media wanaweza wakatuunga mkono moja kwa moja kwamba kiuhalisia hali ya maadili kwa vijana si nzuri, si nzuri.
Kabisa. Tayib. Tayib.
Kipi kimekusukuma kulizungumza hili kwenye Ncha Kali Podcast?
Mimi nimependa nizungumze mada kama hii kwa sababu kwa sasa hivi sijazungumzia Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa sababu sizijui hali za Tanzania ziko namna gani au Uganda iko namna gani au upande wa Burundi kuko namna gani, lakini nazungumzia exactly maeneo ya mwambao wa pwani.
Naam.
Kuna matatizo na changamoto kubwa sana kwa sasa hivi zinawakumba vijana wetu. Nimetangulia kusema hapo mwanzo kwamba ikiwa mwanadamu hakusoma, wazee wetu wengi walikuwa swala la kusoma kwao ni kuchache, lakini utaangalia historia namna vile inavyosema kwamba ni watu walikuwa na maadili makubwa sana na heshima ilikuwa katika hali ya juu.
Ndiyo, ndiyo. Sana, sana. Mno.
Mwisho ni paka katika hali ya watu kufunga ndoa, ilikuwa kumuona mwanamke basi ni kibarua kirefu sana, au wewe kupata appointment kujua huyu ndiye bibi yako, kwa ile heshima namna ilivyokuwa kwa wazee kama wale ilikuwa katika hali ya juu sana.
Sana, sana.
Lakini kwa sasa hivi naweza nikasema maadili kiwango kikubwa sana yamebadilika.
Mno.
Social media nikizungumzia kwa ujumla kwamba kama ulivyotangulia kusema la Khalfadhil, imekuwa ndio ina dori kubwa sana na imechukua mikondo yote na mifumo yote ya maadili. Rudi katika walimu wetu wanaofundisha katika madarasa, tuseme utapata walimu kama hawa kwa sasa hivi wana majukumu mazito sana, na katika shule zote sasa hivi tunaweza kusema labda zimewekwa kwa lugha ya Kiarabu kamerati murakaba, zile CCTV za kuangalia hawa wanafunzi namna wanavyoingia, wanavyotoka. Na hapo hapo utapata kwamba katika mashule yetu bado kuna changamoto kubwa sana katika kuwadhibiti wanafunzi wetu, hasa upande wa morals au upande wa akhlaq, upande wa tabia. Tatizo hili linakuja ni kama kwamba wazazi wameanza kushindwa kiasi fulani kwa kiwango kikubwa sana katika kulieka swala la malezi ndani ya majumba. Na utapata kwamba mtoto, kama Waswahili wanavyosema, vile umleavyo ndivyo mtoto atakavyokuwa.
Ndivyo kuwa
Hiki swala la simu ya rununu tuseme sasa hivi, watoto wetu walioko majumbani ni kama kwamba kabla hata hawajaingia mashule, hawajaanza hata ile mfumo wa nasari, utapata mtoto anajua kuitumia simu kama hii kila anapokwenda kabisa.
kabisa. Akishika anajua kila pa kwenda, game anajua anaipata wapi, kila kitu anajua wapi anakipata.
Tena kitoto kidogo kikianza kulia siku hizi, kitu cha kwanza huwekewa hii simu, ukaona amewekewa na vile vibonzo na anatulia directly.
Na
Huyu kabla hajaingia shule, basi kifaa hiki kinakuwa kimemwingia kwa kiwango kikubwa sana, kimechukua chaweza tukasema percentage kubwa sana ya akili yake. Na utapata hili si tatizo ikiwa simu zenyewe zitakuwa zina maadili ndani yake, zimethibitiwa ndani yake, lakini utapata kwamba kwa sasa hivi asilimia kubwa sana, sijui research za ulimwengu namna zinavyosema, wanasema watu ni kama wamechizika au watu wamekuwa wandazimu katika kuitumia simu ya rununu, hasa mayouth wetu walioko katika maeneo yetu yote ya Kiislamu na asiyokuwa ya Kiislamu.
zimedhibitiwa. Kabisa.
Sasa tunaposisitiza swala la maadili, mimi ninazungumzia upande wa mwambao, utapata kwamba kuna watoto kwa sasa hivi wameathirika kiwango kikubwa sana na masala ya mihadarati. Na utajiuliza swali, vitu kama hivi vinatoka wapi? Na kuna serikali ambayo kwamba labda inakuwa ni yenye kuchunguza mali yanayoingia, mali yanayotoka, wanauza ni kina nani. Lakini utapata kwamba nikipigia mfano tuseme kwetu Kenya, Mombasa, Lamu, maeneo ya Tana River, maeneo ya Kwale, utapata kuna tatizo kubwa sana sasa hivi upande wa morals. Watoto ni kama wamewashinda wazazi katika swala la kutumia mihadarati. Rudi katika mashule, walimu ni kama kwamba wanalalamika kwa kiwango kikubwa sana kwamba kwa sasa hivi watoto kuwadhibiti au kuwaekea kile kidhibiti mwendo imekuwa kuna changamoto kubwa sana, imekuwa kwa kiwango kubwa sana.
Imekuwa ngumu sana. Daktari, kidogo nikukatishe, nikutake radhi.
Naam,
Umejaribu kugusia kueleza kwamba ni kama wazazi swala la malezi linawapiga chenga, lakini ulipojaribu kurudi kwenye historia ukapigia mfano kuwa wazee wa zamani elimu yao ilikuwa finyu, kuanzia mifumo ya upatikanaji, lakini hata wao wenyewe uthubutu wa kuiendea elimu ilikuwa ni fursa adimu sana mtu kupata, lakini walikuwa na kiwango kikubwa sana cha maadili, heshima, nidhamu.
kabisa kabisa, tayib, kabisa kabisa, tayib tayib, kabisa kabisa, tena kabisa kabisa,
Kwa uzoefu wako umehudumu na unahudumu katika sekta ya elimu, katika wizara ya elimu.
wizara kabisa.
Kwa uzoefu wako unadhani nini kimepelekea wazazi kuanza kulegalega au kuelekea kushindwa kabisa katika kutimiza jukumu lao la msingi la kimalezi kwa watoto?
Naam. Mimi naweza nikasema wazazi kwa sasa hivi changamoto zilizoko katika majumba yetu na mpaka imepelekea kwamba sasa wameanza kushindwa kiasi fulani. Kwanza ni social media. Utapata kwamba social media sasa hivi inacheza dori kubwa sana katika kumjenga mtoto kimaadili na katika kummaliza mtoto kimaadili. Manake rudi katika social media kama hizi utapata mawaidha yako. Kina Sheikh Nuruddin Kishki wako hapo wamejazana, African TV iko hapo.
Kabisa.
Lakini rudia, fanya research zako, au msikilizaji afanye research zake, ende katika majumba yetu. Ni nani katika sisi anafungua mathalan African TV Swahili au broadcast kama hii, awe na umakinifu kwamba mimi naisikiliza hii mpaka nimalize, nisikilize huu shekhe amezungumzia kitu gani.
Kabisa.
Utapata big percentage ya majumba yetu yako katika filamu hizi za kisasa, entertainment.
Entertainment kwa ujumla.
Mimi nimejaribu kufuatilia upande wa Kenya. Kuna wakati nilipokuwa nimefanya ziara Lamu na nimeenda kwa training ya walimu, basi natembelea karibu nyumba moja mbili tatu, kila ile nyumba kulikuwa kuna TV fulani hiyo haizimwi, labda kuzimwa TV kama hiyo ni usiku au kipindi fulani hiko hakizimwi.
Ndio.
Na kwa sasa hivi tumeletewa sisi vipindi tofauti tofauti, nafikiri vimetajwa sana hivi vya translation ambazo kwamba zafanya za hizi lugha ambazo kwamba sisi utapata watu wako tayari kupoteza wakati na muda mrefu, hata ikiwa watu wako jikoni, ukirudi ile TV baada uone imefungiwa maedha kiasi fulani, utaona TV kama ile iko katika hivyo vipindi vya kipuzipuzi ambao kwamba viko havina maadili kiasi fulani.
Sana.
Sasa utapata hao wazazi kama kushindwa huku, social media imecheza dori kubwa sana katika kushindikiza hawa watoto wetu maadili yaweko chini kiasi fulani, na hili lapelekea mpaka wazazi wetu kusema mimi nimeshindwa na mtoto wangu. Ile huzuni kubwa, baba anasema mimi nimeshindwa na mtoto wangu, mama anasema mimi ninashindwa na mtoto wangu. Sasa hapa ndipo huko kupelekea mtoto aje, na baada ya kuja nyumbani labda amekuja late at night, na ukimuuliza anakuwa mkali na mzazi abaki kimya. Kuna mfano mimi husema watoto wetu wa Kiswahili sisi, watoto wetu wa Kiislamu, watu wengi huona kwamba watoto wetu hawafai kufungwa.
Ndio.
Akishikwa na polisi mtoto kama ule, utapata mzazi uko tayari kutafuta hata deni la kumtoa. Na wakati hizi jela zimeundwa kiasi fulani kuweka vidhibiti kwa watoto wetu au kwa ule ambaye kwamba anakuwa ni mwenye kufanya uhalifu. Lakini utapata kwamba sisi watoto wetu kufungwa ni aibu, labda hata kama amefanya makosa, basi mzazi uko tayari kuhongana makosa ya, ndipo utapata kwamba yale majanga bado yanakuwa niende kuendelea mitaani, kwa sababu watoto wenyewe wanajua kwamba mimi hata likitokea la kutokea, serikali ikinitia mkononi, mzazi atafanya njia yote, atakuja kunitoa.
Ufiche yale makosa umtoe mtoto. Atakuja atanitoa.
Tuje katika mambo mengine yanayotokea labda katika mashule yetu. Sasa hivi, zamani ilikuwa ni ngumu kwa kiasi kikubwa sana muone mtoto amemaliza secular system. Nikikuulia secular system nakusudia hii mifumo yetu ya Kiingereza, masomo yetu ya kisasa ya kidunia haya, kabla yeye hajamaliza juzu amma au hajamaliza msahafu.
Naelewa vizuri.
Nikipigia mfano mimi mwenyewe nimemaliza mambo ya secular na nimemaliza mambo ya shule, lakini sikuweza kumaliza isipokuwa alikuwa tayari msahafu mimi nishamaliza. Huku shule nipo na huku Qur'an naendelea nao.
Kokote kote.
Lakini kwa sasa hivi asilimia kubwa sana ile juzu amma kuimaliza, basi inakuwa kuna kibarua kirefu sana. Inakuwa time ya wao kuenda kule madrasa, angalau kwenda kumsikiliza ule mwalimu wa dini na kile kikoto kimeshikiliwa, angalau akaingia hofu, akaingia uoga, yamepotea maadili kama yale. Utapata secular system sasa hivi tunaondiwa constitution zetu, katiba zetu. Sijui kwetu kwa upande wa Tanzania, lakini kwetu Kenya sasa hivi kiboko kimeharamishwa. Hata mwalimu hawezi kuchukua kiboko kumpiga mwalimu, kwamba kiboko kimeondoshwa shule. Kote kule tunakuja katika zile freedom za kimagharibi. Ninavyojua mimi upande wa magharibi, mtoto akishakufikia miaka 18 basi anaweza kumpeleka hata babake kotini, anaweza kumpeleka mamake kotini. Haya yote yanakuja polepole katika African countries, katika miji yetu ya Afrika Mashariki, na yameanza kuathiri kiwango kikubwa sana. Yameanza kupotela maadili au akhlaki katika nyumba zetu, kwa sababu watoto ni kama wanaona wamenyimwa freedom zao. Siku zote mimi nasema mtoto wote wa Kiislamu atakapokosa hata ile at least ile juzu amma kuisoma tu peke yake, basi mtarajie mtoto kama huyo, ikiwa ndani ya moyo wake hakuna alama ya Qur'ani, mtarajie kwamba atakuwa mkorofi nyumbani. Hata akienda akasomea akawa nani, basi siku zote ikiwa morals haziko ndani ya nyoyo zetu, ikiwa akhlaq zimekosekana ndani ya majumba yetu, msomeshe mtoto mpaka afike PhD, atakuwa ndani ya nyumba hana maana mtoto kama huyo.
Daktari, tangu tumeanza haya mazungumzo umegusa vitu viwili vya msingi sana na nimeona umekuwa ukivirudia rudia, ikiwemo social media kwa maana mitandao ya kijamii, lakini pia umerudia sana kuhusiana na swala zima la malezi yenyewe ya mzazi mmoja mmoja.
Tayib. Tayib. Kabisa. Kabisa.
Mara nyingi kisaikolojia ya watoto mara nyingi hujifunza kwa kuona, yani anaona mzazi anachofanya, anaona jamii inayomzunguka anachofanya, anajifunza zaidi vile kuliko kwa kuelezwa kwa mdomo, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi.
Kabisa. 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 Kabisa.
Wazazi wengi wa zama hizi Unadhani wao kukosekana kuwa ni kiigizo chema, kwa sababu mtoto anajifunza kwa kuona, kama nilivyotangulia kusema.
Tayib. Kabisa.
Utakuta hizi tunazoziita hizi soap operas, hizi tamthilia ambazo nyingi ziko katika majumba yetu, mtoto unakuta mraibu wa kwanza ni mzazi mwenyewe.
Tayib. Kabisa. Kabisa.
Unakuta mzazi mwenyewe, nakupigia mfano hapa kwamba unakuta mtoto anamaliza mifumo ya kisekula hata juzu amma hajai.
Hawezi kuisoma.
Unakuta mzazi mwenyewe si mtu wa Qur'an.
Kabisa.
Qur'an ndani ya nyumba haipo, si nyumba ya Qur'an.
Haipo. Kabisa.
Hili unalionaje, lina mchango kiasi gani katika kuendelea kubomoa maadili yetu?
Haya yote yatakuwa ni yenye kuchangia, ndugu yangu al-akh al-fadhil. Ikiwa mzazi mwenyewe imepelekea Qur'ani zinapigwa na vumbi, nafikiri kwa sasa hivi tunaweza tukasema kuna publishing zinafanya kwa kiwango kikubwa sana. Zamani ilikuwa kuupata huu mswahafu labda kuna kazi kiasi fulani au juzu kiasi fulani kuipata.
Sana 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 sana,
Kwa sasa hivi huwezi kupata nyumba haina msahafu au haina juzuu, lakini inaweza kupita miezi 6 7, ni pambo tu.
hakuna haina msaada. Zimekuwa kama maua, imekuwa kama urembo.
Hata biashara zimenoga pia. Katika mapambo yetu ndani ya majumba yetu ni mabango yameandikwa aya za Qur'ani, lakini utapata ule aliyeketi katika ile TV hata kuisoma ile aya pale labda hajui namna ya kuisoma.
Naam, naam.
Sasa swali lako unaloambia kwamba hayo yote yanaweza kuchangia katika ukosekanaji wa maadili, naweza nikasema hii ndio changamoto kubwa sana, na inapelekea kwamba wazazi wenyewe pia wakose mwelekeo, kwa sababu ikiwa mtoto ndiye atakuwa yeye ndiye translator tuseme, ndiye anaelezea kile kipindi chenyewe, basi mtoto mwenyewe baada ya hapo mzazi akiamka akisema amechoka anaenda kulala, mtoto ataendelea na vipindi vingine.
Naam. Kabisa.
Sasa tuwekeni msingi ndani ya maisha yetu kwanza, watoto wao well educated. Lazima watoto wasomeshwe. Tusipowasomesha watoto wetu na kushikilia misingi, iwe ni mfumo wa kisekula kwa sasa hivi, napiga mfano labda wa Kenya, Tanzania, hapa Dar es Salaam, hapa Uganda, maeneo ya Burundi, iwe ni mifumo yetu ya sekula kwamba imechukua muda mrefu kuliko masomo yetu ya dini.
Ndio.
Zamani ilikuwa utapata kwamba madrasa kiasi fulani sana ni watoto wako katika maeneo ya dini, katika elimu ya dini.
Kabisa kabisa.
Lakini la kusikitisha ni kwamba kwa sasa hivi kila siku kuna kuja mifumo mipya. Ile mifumo mipya inachukua wakati mwingi sana wa watoto wetu majumbani.
Muda mwingi. Nakupigia mfano kwa Tanzania ambapo nadhani unaweza ukawa labda hauja experience sana, labda una experience na kwa Mombasa kabisa.
Naam. Upande wa Kenya na.
Kwa Tanzania mifumo imebadilika na mingi kweli imeongeza muda mkubwa katika upande wa secular.
Tayib.
Mathalan, mtoto ataweza kusoma kwa uhuru kwa kurudi saa 8 kama tu atakuwa zile lower primary, kama atakuwa kuanzia darasa la tatu kushuka chini, la pili, la kwanza.
Tayib. Kabisa. Tayib.
Akishafika darasa la nne, kwa Tanzania tunaingia katika mfumo wa mtihani wa kwanza wa taifa wa kumpima uwezo.
Tayib.
Kwa hiyo anafanya national examination ya kumpima uwezo kuanzia darasa la nne. Akishaingia darasa la nne, mfumo wake unabadilika, atalazimika kubaki remedial classes mpaka around saa 11 jioni.
Tayib. Tayib. Ndio.
Fucha kutoka saa 11 jioni umbali wa mpaka kurudi nyumbani tayari magharibi ishaingia, amechoka mtoto, ana mahomework ya kufanya na vipo.
Ndio ameshachoka kabisa, ana mahomework yanamsubiri kabisa
Unakuta mifumo kama hii imekuwa ni challenge kubwa sana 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 sana.
kabisa kabisa.
Lakini labda kwa uzoefu wako, unadhani kipi kinaweza kukawa mwarobaini kwa mifumo kama hii? Kwa sababu tayari unakuta upande wa secular unapata nguvu kubwa kutoka kwenye mamlaka na serikali zetu.
Tayib.
Sisi kama Waislamu tunaweza tukaja na mbinu gani?
Tayib. Mbinu gani?
Sawa, mifumo ipo hivi, watoto wanatoka hivi, hatuwezi tukakinzana moja kwa moja na taratibu za kimamlaka za kiserikali, lakini tuje na nini kitakachofanya na yetu pia yaende?
Haiwezekani kabisa. Mimi naweza nikasema kwanza ni kuja sisi kule upande wa Kenya, mimi napiga mfano wa Kenya, watu wamekuja na mifumo ya integration schools.
Ndio, ndio, ndio,
Hizi ni shule ambazo kwamba zimechanganya upande wa kidini na zimechanganya upande wa kisekula.
ndio.
Nikimaanisha integration school ni zile shule ambazo kwamba baadhi ya masomo yanakuwa yanafundishwa hawa ya kisekula na baadhi ya masomo yanafundishwa upande wa, kwa sababu wameangalia swala la mtoto akirudi saa 11 nyumbani hana time ya kwenda madrasa.
Anafundisha kitu.
Mpaka Jumamosi na Jumapili pia zimechukuliwa kwa sasa hivi. Wanakuwa watoto wetu wako na hamu kubwa sana Namna gani wataenda kupita ile mitihani ya kitaifa kule mbele.
Kabisa, ya kitaifa.
Kwa hivyo mtoto anakuja kuona mpaka Jumamosi na Jumapili asipoenda shule kumsikiza mwalimu na kwenda kusoma zile tuition, basi ataanguka.
Inakuwa shida.
Ile hofu inajengwa mpaka wanasahau mambo ya madrasa. Napiga mfano, kuna mji mmoja kule upande wa Kenya unaitwa Lamu, na kuna kisiwa kimoja kinaitwa Shela, kiko pale pale within Lamu.
Ndio. Ndio.
Wale wazazi walikuja wakagomea watoto wasiende mashule, kwamba watoto wetu maadili tunavyoona vile wanavyoelekea, serikali ikaingilia kati na kukawa na mvutano baina wao na DC wakati ule. Mvutano ukaendelea, mwisho wa kile kutishiwa hapa na baada ya kwamba walikuwa na msukumo kama ule, basi wakapewa nafasi kwamba watoto wao watakuwa wanaingia shule hiyo saa 1:30 mpaka saa 8 peke yake. After saa 8 watoto wote wako kusoma madrasa. Na mtu alikuwa anadhani kwamba time nyingi hawa wanapoteza wakija madrasa huko. Shule zao za kisekula ndio leading schools katika Lamu County mpaka kwa sasa hivi. Msimamo walioonyesha wazazi ni kwamba watoto wakirudi wakitoka madrasa, hakuna kielelezo kwamba mtoto kama ule atakuwa na 30 minutes, atakuwa na 1 hour ya kuangalia kipindi. Bado masomo ya madrasa atafanya ile homework na bado ataendelea na masomo yake ya kisekula. Haikumaanisha ile time waliochukua kwamba curriculum wanakamilisha on time na madrasa watoto wenyewe pia wako. Kama ulivyoniuliza kwamba tukielekea mifumo kama hii tufanye njia gani sisi, ni wazazi wenyewe wasimame kidete. Zile time ambazo kwamba zinaongezwa na serikali sasa hivi tuende mpaka saa 12, wazazi wanaweza kusimama wakazikataa tu. Hakuna mfumo wa kupita mtoto aanze klasi saa 1:30, aanze klasi saa 2 kamili mpaka saa 11 bado hajashika tu. Tutafuta njia tuongeze tena 30 minutes, 15 minutes. Taka tuelewe wa magharibi wanatufuata kwa ukaribu mkubwa sana, na kunatafutwa kila njia kwa sasa hivi kuhakikisha kwamba upande wa morals na upande wa akhlaq au upande wa kidini umedidimia na umepotea kwa kiwango kikubwa sana. Watu wawe sindikizo kubwa sana ndiko katika upande wa kisekula. Na upande wa magharibi, mimi nikipigia mfano, wao wanaelekea sasa hivi katika manhaji zao kwamba hakuna Mungu, wanaelekea hapo.
Ndio. Kabisa.
Mwanadamu akishikilia kwamba sasa haamini tena kuna Mungu, inakuwa yeye kufanya ovu lolote kwake si kitu chochote, kuiba kwake si chochote.
Ni siku kabisa.
Wanavyosema Waarabu, alghaya tubarriru alwasila, mtu akiwa na malengo basi anaweza kufanya chochote kile anachokitaka. Ukienda katika mfumo kama huu, utapata sisi tunao ule uaminifu kwamba tuna Mungu na tuna hesabu, lakini twashindikizwa na masomo yetu ya kisekula, twapotezewa watoto wetu kwamba akili zote ziweko katika mitihani, tusahau kusoma kama nilivyosema hata juzu amma. Basi ndipo hapo twaelekea mwisho kwamba kule kuamini Mungu kuna kwa kuamini Mungu kwa mdomo tu peke yake, lakini tukija ndani ya nyoyo zetu utapata tuko zero kabisa.
Sio
Ile Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia fala yatadabbaruna alquran au ala kulubin akfalwa, sio? Sasa zile tadabbur na kuzingatia na kupelekea kwamba hii ni aya za Mwenyezi Mungu itakuwa ziko wapi ikiwa msindikizo mkubwa watu wote wamepelekea mtoto awe katika secular system 24 hours, akija nyumbani ni vitabu vya homework. Sasa hivi upande wa ketu Kenya tumeletewa mfumo wa CBC, competence, wanaita competence based curriculum.
competence based.
Nafikiri mmeupata mfumo kama na hapa nafikiri Tanzania unazungumziwa sasa hivi ni mfumo wa vipaji, sio?
Hapa upo, na upo pia, upo pia.
Huo umepelekea wanashughulishwa wazazi kwa sasa hivi mpaka imekuwa ile madrasa pia mzazi kukumbuka anasahau.
Inakuwa ngumu
Akija nyumbani mtoto ana homework za hizo competence za hii chora hiki, mara tengeza kiboksi hiki.
kabisa.
Sasa yote mawazo yanapotea tu polepole, yanapotea tu polepole. Tunasahau sisi kwamba tuna upande wa moral ambao kwamba unatusubiri sisi, na likikosekana hili ndio pale heshima zinakuwa zenye kukosekana, na zikikosekana heshima kama zile ndio pale sasa madawa ya kulevya tutakapoletewa sisi ndani ya majumba yetu, shekhe, yanakuwa sasa rahisi watoto wetu kuyakubali.
Inakuwa mtihani.
Tukiletewa mambo ya LGBTQ inakuwa sasa watoto wetu ni rahisi kuyakubali.
Kuyakubali. Tutakwenda huko.
Naam.
Umepigia mfano mzuri sana ambapo naona linaweza likawa ni eneo pia tunaloweza tukajikita tuzungumze kidogo ili wazazi waweze kuchukua tafakuri.
Kabisa.
Wazazi wametoka katika kutekeleza wajibu wao wa msingi kama wazazi kuhakikisha watoto wanapata elimu ya madrasa.
Tayib. Kabisa. Kabisa.
Kwa maana kwanza dhana, mitazamo wametoka. Yani ulitolea mfano kwanza kabisa wakati unafanya utambulisho hapa, ulitolea mfano mzuri sana wa kwamba imeaminika kwamba mtu akisoma lugha ya Kiarabu, akisoma lugha hataweza kuwa mtu, hawezi chochote.
Kabisa. Si chochote, hawi mtu ulimwenguni.
Mtazamo huu unajengeka na unazidi kukomaa pia katika nyoyo za wazazi kwenye upande wa elimu ya dini kwamba huyu atasoma dini itamsaidia nini, atakuwa nani?
Ndio, ndio. Kabisa.
Nguvu kubwa ya wazazi wameiwekeza sana katika sekula kwa sababu wanaitazama dunia
Kwamba makazi yote ni mtu atakapolekea mambo ya sekula. Kabisa.
kwamba makazi yote atapata, atakuwa daktari, atakuwa pilot, atakuwa engineer, akielekea hayo mambo.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Na nguvu kubwa wazazi wanaziweka huko kwa sababu wanaamini ndio mafanikio ni hayo, yani wanaamini mafanikio ni hayo.
Kabisa.
Kwa hiyo hapa kuna hii role ambayo wazazi hawaichezi, hawaitimizi na wanatoka katika kutimiza. Umetolea mfano vipindi hivi vya mwanzoni mwa mwaka ni vipindi ambavyo wazazi watashughulishwa sana kuhakikisha watoto wao wanakwenda mashule, wana facilities zote, vitabu vyote, begi mzuri, kila kitu.
Kabisa. On time. Begi mzuri. Kabisa.
Yani mzazi anapata msukumo yeye mwenyewe ana play hii role, anahakikisha hivi vitu vinakwenda.
Kabisa. Kabisa.
Wajibu huu wa msingi wa mzazi kwenye upande wa Qur'an umetoka.
Umeanza kupotea.
Tunafanya nini kuurudisha?
Sisi naweza tukasema kama viongozi wetu wa kidini, kwanza inatakiwa tuwe na makongamano kiasi fulani ya, na alhamdulillah naona upande wetu mashekhe wetu wa Kitanzania hapa
Naam. Wanafanya mashallah.
wamefanya competition hizi za Qur'an, kuzirudisha tena, kuzihuisha. Hili litapelekea ile kuunda zile hamasa kwa watoto wetu, kurudisha ile ruhu. Lazima kuwe kuna zawadi pia ambazo kwamba zitatolewa katika watoto kushindana katika kuhifadhi Qur'an, na naona hili alhamdulillah kwa kiwango kikubwa sana limeanza kutekelezwa nchi zetu za Afrika Mashariki ikiwemo Uganda, Tanzania hapa na upande wetu wa Mombasa.
Naam. Naam. Naam.
Na hili halitoweza kurudi kirahisi kwa sababu hao wenzetu waliokuja na mifumo hii ya kisekula wana malengo pia yao na wana mission zao, na washa create katika mind zetu, katika akili zetu kwamba hao watoto hawawi watu wa kutambulika kiwa watabaki zao na madhara.
Kama watabaki na madrasa.
Sisi tutasema kwamba sawa, ni mfumo wa kisasa na makazi yamefunguka labda kwa watoto kusoma katika system kama hizi, katika watu kufanya katika nyanja za serikali, makampuni makubwa makubwa ya accounting, makampuni ya auditing, sawa, lakini at the end ni kwamba msingi wetu wa kidini ukikosekana upande wa hapo, au msingi wetu, basi auditor ndio hapo sasa.
Huyu auditor hawezi akawa auditor. Ndio atakuwa auditor mwizi.
Ndio utapata kwamba umegusia hilo mambo auditor wetu, utapata kwamba katika maofisi yetu ya kiserikali linapokuja swala kwamba hiki chaweza ibika, hiki chaweza kufanyiwa ufisadi, hiki ni fake chaweza tumika, basi inakuwa watu wanakuwa rahisi kuutikia mwito kama ule na wako tayari kupora, kwa sababu swala la morals na tabia na Mungu kwao halipo.
Halipo.
Hawakupata ule msingi kwamba hii fasad, hii corruption ni haramu katika dini zetu sisi, ambao fasadi kama hii labda ni haramu katika dini ya Kikristo, pia katika dini ya Kiislamu. Lakini utapata Muislamu yule yule ambaye kwamba yeye ni auditor au ni daktari tuseme, madaktari wetu wanazembea katika kazi zao. Utapata, mimi napiga mfano tuseme International University of Africa, Sudan, Mwenyezi Mungu airudishe amani karibu.
Ndiyo. Sudan. Amin.
Hawa watu walikuwa wanajitahidi, hata ule anaenda Faculty of Medicine ambapo kwamba huu ni nyingi ni science, ma biology na ma physics pale ndani yake, sio? Lakini utapata walikuwa wameweka masomo ya dini pale ndani yake. Nakumbuka mimi nikiangalia certificate za International University of Africa, utapata wameweka Fikrul Islami, Islamic Theology.
Wameweka Qur'ani sijui mpaka uhifadhi angalau juzu 10 ndio wewe tukuite sasa daktari. Nini kujengwa huyu mtoto kwamba hii janibi ya dini isije ikatoka, awe daktari huyu
Awe daktari haswa huyu.
ameshika msahafu, basi anaweka Mungu mbele yake, asiweke upande wa madi peke yake. Lakini utapata kwamba wengi katika madaktari wetu sasa hivi kwamba mfumo wa merakis sasa hivi ni sekula, labda ameanza nursery high school performance, basi ametoka nao hiyo hiyo, ndio pale wakifika mahospitali anaweza akalala, wagonjwa anaweza kuangalia private hospital yake bila kujali ile kazi ya serikali au ya taifa aliondoa nao, kwa sababu morals na akhlaq hazikupatikana ndani ya nyoyo zao, haikujengwa misingi ya imani katika nyoyo zao. Sasa hapa ni kufanywa hayo makongamano kama nilivyosema mimi, na watu kuambiwa jameni, tunaelekea mahali pengine na tunaelekea sisi mahali ambapo kwamba si pazuri. Tutakapoiacha Qur'an, tutakapoacha misingi ya kidini, basi itakuwa sisi tunapoteza mwelekeo. Umetangulia kusema kwamba watoto wetu wanapoenda mashule haya yetu ya kisekula utapata wako vizuri tu zaidi. Napiga mfano mathalan upande wa Mombasa, utapata shule moja inaitwa Munawar College. Wale wameenda mfumo wanafundisha masala dini tu peke yake, na ni jioni kuanzia saa 10 watoto wakitoka shule mpaka magharibi. Mtoto anapata masaa mawili au sali moja tu peke yake, lakini wameweka walimu wa kihakika.
Lakini linatumika effective.
Majengo yako kila mtoto utaona kama lile jengo alilotoka shule liko sawa, uniform utampata huko msafi, mwalimu pia ameenda akiwa msafi, begi aliochukua kama lile alilobeba shule, na utapata kwamba madarasa kama hili zinapigiwa mfano kwa sasa hivi.
Na mtoto anaathirika kwa kuona, kwa sababu piga mfano tu hapa hapa katika kuongezea hili, tutangulia kusema mtoto anaathirika zaidi kwa kuona.
Naam. Kabisa kabisa
Anaona, ataona kibinadamu kuna vitu vitamjenga. Yaani mathalan anatoka nyumbani anakwenda shuleni, majengo mazuri, kila kitu kiko systematic.
kabisa, mazuri kabisa
Anajua kuna system, nitapita hapa, hapa ni smart area, nitatembea hivi, hapa nitafanya hivi, sitakiwi kwenda na mavazi haya, natakiwa nikienda nifanye hivi, nywele ni chane, nipunguze, nifanye hii misingi yote.
kabisa,
Lakini anapokuja upande wa pili, unakuta sehemu anayokwenda kusomea kama madarasa, akimwangalia mwalimu wa madarasa hali yake iko duni kabisa.
hali iko duni kabisa
Akiangalia sehemu ambapo ndo madarasa anapojifunzia, hii pia inajenga dhana fulani kwa mtoto kuona hiki ni duni kuliko hiki, hiki ni duni.
kuliko hiki cha kisekula sasa hivi.
Kwa maana hiyo ni kwamba viongozi wa dini, sisi kama Waislamu kwa ujumla, tunatakiwa tufanye jitihada za msingi sana za kuboresha haya maeneo yetu, ili kinachotoka. Umepigia mfano mzuri kwamba 1 hour inapatikana 1 hour tu kwa mtoto, lakini inatumika ipasavyo.
Only 1 hour, yeah. Imeleta natija kubwa sana, mimi naweza nikasema. Na upande wetu sisi na najua hapa Tanzania pia kuna colleges ambazo kwamba zimefuata huo msiba.
Zipo mashallah, zipo mashallah.
Kenya wameanza kuunda college kama hizo nyingi sana, na zimeleta natija mpaka hii lugha ya Kiarabu tuseme. Ufundishaji ni wa lugha ya Kiarabu peke yake kuliko lugha ya Kiswahili, na watoto wanashika. Imepelekea mpaka kwamba watu wamezoea madarasa hawalipi fees, imekuwa madarasa yenyewe pia watu wanaweza kulipa fees na walimu wakawa wanalipa sawa sawa. Kwa hivyo ni mikakati tu kupangwa baina hawa wazazi wenyewe pamoja na viongozi wetu wa kidini kwamba hili la dini tunataka tulisimamishe liwe katika mrengo wa kisawasawa, liwekwe katika njia ya kisawasawa. Naona hakuna jambo ambalo kwamba litakuwa haliwezekani. Sisi hatuna haja kwamba mifumo yetu hii ya kidini kwamba tuitegemee sana serikali, kwa sababu unapogusia tu swala la mishahara kwamba serikali zilipo walimu wetu wa madarasa utapata hao, hivyo vigezo havipo, wala si rahisi kupatikana kwamba walimu wetu.
Kabisa.
Lakini utapata kwamba watu wanaweza kwenda wakachangiana, mambo ya wakfu yakaanza kujengwa. Alhamdulillah, sasa hivi kuna juhudi kubwa sana upande wa Kenya, mimi naweza tukasema hata hapa Tanzania nimeona Kwamba watu wamepelekea sasa hivi kutafuta hizi wakfu, at least kuweka misingi katika hii madarasa kwamba walimu pia wawe katika hali nzuri. Hawa mimi nasema ndio wanaochunga tabia za watoto wetu. Mifumo yetu ya kisekula imepungua kiwango kikubwa sana mambo ya morals na akhlaq. Utapata kidogo mifumo hii imerakiz sana, imetilia mkazo sana katika kusoma mwili wa mwanadamu, kusoma mazingira, kusoma huu ulimwengu namna ulivyo. Basi mifumo hiyo imeshikilia hapo, lakini upande wa morals utapata mifumo yenyewe iko chini. Sasa ni kutiliwa mkazo mashehe wetu na kusimama kidete katika kulihifadhi jambo kama hili na kuwahimiza hao walimu kwamba kile kikoto bado kiendelee katika madrasa yetu. Nakumbuka mimi nilipokuwa mdogo, ukiambiwa sasa waenda madrasa, basi ulikuwa unachunga ule wakati, na ule mwalimu mwisho ukimuona barabarani wewe wakona watafuta njia nyingine na haikuwa kwamba kumuogopa, waweka ile respect kwamba huyu ni mtu ambaye kwamba anastahiki kuheshimiwa. Time ilikuwa mwanafunzi anamaliza masomo yake ya sekula na kwa uchache juzu 15 za Qur'an amehifadhi.
Asikose.
Lakini sasa hivi napiga mfano kwamba wazazi wanalia majumbani, akhlaki hakuna, kumbe kule kuswali labda kwenyewe mtoto ukimwambia bana leo tuswalishe utusome kul huwallahu ahad hapo labda pia ina matatizo. Rukuu utasema nini, bado ana matatizo katika kuelewa masala mengi. Kwa hivyo ni kutiliwa mkazo hili la upande wa akhlaq, na mimi nimetangulia kusema kwamba hivi vyombo vyetu vya kimagharibi sisi ni walengwa katika kupoteza watoto wetu.
Na mara zote hapa unaposisitiza sana huu mkazo utakwenda katika sura hiyo. Unakwenda sura hiyo kwa sababu gani? Mkazo, sisi kama Waislamu individually, mmoja mmoja, tusipofanya jitihada za kutia mkazo, upande wa pili jitihada wao, jitihada wanaendelea nazo.
Naam. Naam. Ndio utachukua kila kitu. Utachukua kila kitu.
Kwa hiyo sisi tukibaki bila jitihada itakuwa mtihani sana.
Kabisa. Kabisa.
Miongoni mwa maeneo ambayo maadili yameathiriwa, tumetaja, umezungumzia kuhusiana na mihadarati, umezungumza mihadarati ipo, na kadiri siku zinavyozidi kwenda imekuwa ikirahisishwa zaidi kuhakikisha inafikiwa kiurahisi, yani inakuwa accessibility yake
Kabisa. Tena sana. Hata saa ingine utashangaa kwa sababu ni vitu, saa ingine unaambiwa ka kitu kadogo unauziwa na pesa nyingi sana. Huu mraibu anapafikia vipi mpaka aweze kuufikia?
Nilipata kuona kalamu mfano hiyo ulioishika, ambayo mzazi ukimwona mtoto anayo hiyo ni ngumu kushuku, kutilia shaka chochote.
Kwamba kuna kitu hapa ndani ya hii kalamu.
Lakini mfano wa hivyo hivyo ikawa ni zile sigara za umeme, na vijana wengi wanavyo.
Tayeb.
Najaribu kupigia mfano hivyo ni kuonyesha ni jinsi gani katika eneo hili la mihadarati mbinu zimekuwa zikiboreshwa kila siku kuhakikisha kwamba huyu kijana ambaye bado mdogo kabisa anakuwa ni rahisi kuipata ile mihadarati.
Kabisa. Kabisa.
Ukijaribu kulinganisha na masiku ya nyuma, ni ngumu sana kukuta mtoto akapata vitu kama hivyo. Yaani sigara mtoto labda sijui akaivutie wapi, kwa sababu jamii ilikuwa ineleana. Yaani mtu mzima akipita akaona mtoto anavuta sigara, wewe unafanya nini? Anaweza hata akamwadhibu.
Kabisa.
Lakini sasa hivi sigara kama hizi zinaboreshwa katika namna ambayo hata mzazi ukimuona huwezi kujua kama sigara.
Kabisa. Kabisa.
Tolee mfano kitu kama kamari.
Tayeb.
Kamari sasa hivi, shekhe, kwa shakhsia yako na title yako na kila kitu, unaweza ukawa ni mraibu mkubwa wa kamari kupitia simu yako, na mtu asijue, asifanye chochote, asifanye chochote.
Kabisa. Kabisa. Bila shaka hila. Bila shaka.
Imekwisha mara moja kusambaa video inayomuonyesha mtu yuko katika hutuba ya Ijumaa, khatibu yuko kwenye mimbar, hutuba inaendelea, yeye ameshika simu
Tayeb.
Ako ana bet na khutba inaendelea kabisa
Ana bet, yuko busy kabisa, ana bet. Kwa hiyo unaweza kuona vitu kama hivi ambavyo vinaharibu maadili, nipigie mfano wa kamari, lakini hasa katika mihadarati na vitu kama hivi, accessibility yake inazidi kufanywa iwe nyepesi, inafanywa katika mazingira yote.
kabisa kabisa
Tunafanyaje kukwepa vitu kama hivi? Yaani kwa sababu napata tabu eneo moja. Sisi kwenye maadili, wakati tunasuasua kuweka nguvu zaidi ili kuhakikisha watoto wetu wanasimama katika maadili, upande wa pili wenyewe umekuwa very innovative, very creative, yani wamekuwa wao wanaweka nguvu zaidi kubomoa.
kabisa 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 kabisa,
Tunafanyaje hii grafu iendane? Yani nguvu ambayo inawekwa kwenye kubomoa iendane.
ni nyingi.
Ehe, sasa tunafanyaje hii nguvu ya kujenga pia at least iendane na hii nguvu ya kubomoa, japo zishindane?
Mimi nasema kwanza, utumiaji hivi wa vifaa vyetu, vipakatalishi tunaviita hivyo, laptop hizi au simu zetu za rununu. Mbona hawa watoto iwe ni rahisi tu upande wetu sisi kuwatafutia masimu makubwa makubwa na kuwapatia kwa muda wa mapema sana,
Na full access ya internet na nini.
ambapo kuzifunga hizi saa ingine inakuwa ni ngumu. Zimejaribu hizi some Islamic country kujaribu kwamba tufunge.
Kufunga, kina watu wanahangaika na ma VPN na nini.
Mimi nakumbuka kwetu Kenya hivi karibuni tu ilikuwa mtandao wa TikTok, president anataka kuufunga kwamba umekosa maadili kiasi fulani, lakini wengi tu wakapiga kelele kwamba hapana, haiwezekani kufungwa.
Kufungwa
Hata ukifunga kuna njia zingine vijana wenyewe wana.
watoto.
Sasa swali lako nauliza, tufanye vipi? Naweza kusema kama nilivyosema hapo awali kwamba lazima tuwe na kamerati murakaba, sisi tuwe na CCTV. CCTV sijakusudia tuwe na kile kifaa nyumbani. Mzazi mwenyewe au kwanza aweze kummonita mtoto wake, zile tasarufati zake, miondoko yake, kuingia kwake, kutoka kwake, marafiki zake alionao,
Nani kina nani wanamzunguka shuleni, kina nani wanamzunguka nyumbani?
kila nani wanamzunguka shuleni, mara kwa mara kufuatilia na mwalimu, mtoto anaendelea namna gani, alikuja shule jana saa ngapi na akatoka saa ngapi. Kuna mambo haya ya truancy wanaita hivyo kwa lugha ya Kiingereza, wale ambao kwamba hutoka wao waenda shule, kumbe hawako mashule. Utakuta mzazi mwaka mzima hajaenda shule hata siku moja kumuuliza mtoto.
Hana taarifa yoyote mtoto.
Saa ingine analetewa result fake. Utapata hayo hutokea katika majumba yetu. Mtoto umemfundisha university na ameingia, unadhani sasa huyu ni mwaka wa mwisho, kumbe ana supplementary amejazana. Alikuwa hata university masomo yana, au alienda akaolewa au akaoa, akamalizana na mwenzake kule kule. Jukumu kwanza mzazi a create time kufuata. Tunaambiwa siku zote hii misingi ya kusoma, mzazi ni muhimu, mwanafunzi ni muhimu, na ule mwalimu pia ni muhimu.
Muhimu na
Lazima mzazi kama ule awe saa zote. Mwalimu ana deal na wanafunzi wengi. Madarasa yetu ni madogo sisi, labda mwalimu anaweza kuwa na wanafunzi 40 katika darasa lake. So mzazi wenyewe anatakiwa create time sometime yeye kuenda shule kwenda kumuulizia mtoto kama ule. Tuseme utumiaji wa TV nyumbani lazima kuwe na limit kiasi fulani na kuangaliwa vipindi gani ambavyo watoto wetu watakuwa ni wenye kuvitazama.
ndio.
Kuna wakati nilihudhuria mkutano mmoja upande wa Nairobi, kuna mwanasiasa mkubwa sana akaja katika kongamano kama lile. Yule akawa anasema kwamba nyumbani kwake wameweka kikapu. Nafikiri kikapu itakuwa naeleweka. Sijui kwa lugha ya Kikenya hii kikapu.
Kikapu unamaanisha nini?
Kikapu ni kile kichungi labda kimewekwa au kama mahali pa kuwekea vitu katika ndani ya nyumba.
Ah, ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Yule bwana mwanasiasa mkubwa akawa anasema wameagree nyumba mzima, itakapofika saa 1 ya usiku, watoto ndio sasa wamekula, watu wameangalia news kidogo, simu zote zinachukuliwa zinawekwa katika hilo kichungi.
Umeweka kwenye
Na akawa anapiga mfano, anasema ameona resulti kubwa sana baada ya kuifanya hiyo tajriba. Ilikuwa ikifika wakati wa magharibi, sasa huyo ni wakati wa faragha, kila mmoja ako kwenye simu ya rununu, mtoto hajulikani chumbani anaangalia nini, Na wengine watakwambia kwamba tumepewa homework tutumie simu zetu, na wakati mwingine vitabu hivi mvanini tunavyonunua sisi.
Yuko katika maeneo
Nenda library sasa hivi, nasema ndugu msikilizaji au mtazamaji, library zetu ni vitabu tu vimetundikwa na ni vitabu vyenye maana vingi sana, lakini kweli utapata library zetu kuna watoto wanasoma hivi library kweli? Research zote zinafanywa kwa kupitia simu zetu za rununu na tunaziita Google Paste, ndio zinafanya kazi kwa kiwango kikubwa tu sana.
kabisa. Kikubwa.
Sasa haya yakikosekana, ule mzazi wenyewe kumonita mtoto wake namna anavyotoka na namna anavyoingia, basi tutakuwa katika shida kubwa.
Imekuwa shida.
Atakapokosa mzazi kumfuatilia mtoto kwa huyu mwalimu, kutaka kujua masomo, mboni hii amepita, mboni hii hajapita, hili tatizo liko wapi, mboni jana alichelewa, siku hii wiki hizi anaingia namna gani. Asipolifanya hilo, basi atarajie kwamba siku moja mtoto mwenyewe atamtoweka na itakuwa majuto sasa ni mjukuu.
Sawa sawa. Daktari, tunakimbiwa na muda.
Naona tunakimbia na wakati kidogo.
Tunakimbiwa na wakati. Miongoni mwa mambo ambayo katika kumalizia malizia, miongoni mwa mambo ambayo tukiyataja maadili kumomonyoka katika jamii zetu, miongoni mwa mambo ambayo yanatisha na tunamuomba Allah atulinde, tunamuomba sana Allah atulinde,
Naam. Ndio. Tayib. Amina Rabbi.
swala zima la mapenzi ya jinsia moja, mahusiano ya jinsia moja, uliyagusia nikakwambia tutakuja kuzungumza LGBTQ kabisa.
Tayib. Mambo ya LGBTQ wanaita, yes.
Allah atulinde.
Kabisa.
Lakini miongoni mwa mambo ambayo wenzetu wanaoyaunga mkono wanafanya jitihada kubwa sana kuyafanikisha na wanatumia nguvu kubwa sana kuyafanikisha.
Kuyafanikisha. Kabisa. Kabisa.
Athari yake ni kubwa kwa sababu wanafanikiwa kwa asilimia kadhaa, na tunayaona katika jamii zetu yameanza kuingia na athari zake tunaanza kuyaona moja kwa moja.
Kabisa. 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 Kabisa.
Tufanye nini katika eneo hili? Sababu ni eneo ambalo kidogo linahuzunisha sana, linahuzunisha mno.
Kabisa.
Kama katika jamii zetu za Afrika Mashariki, jamii zetu za Kiafrika, kuna watu ambao hawaoni aibu,
Wanaona kitu cha kawaida.
wako radhi kutoka mbele ya vyombo vya habari na kusema wanapigania,
Na curriculum nasikia zilizoko uzunguni zimeanza kuwa somo la kawaida sasa hivi.
wakasema wanapigania. Watu katika jamii zetu za Kiafrika hawaoni haya kutoka wakasema wanapigania hizo haki, wanaunga mkono hizo haki.
Tayib, tayib.
Tunafanya nini katika jamii za namna hii, hasa kama Waislamu?
Wacha kwanza niseme kwamba hili ni janga sasa hivi la tujia sisi,
Kabisa kabisa.
na limeanza kuja kwa kasi, kiwango kikubwa sana.
Kikubwa na
Hata utashangaa mboni iwe kuna kasi ya namna hii. Hili tatizo liko wapi mpaka jambo kama hili kupigiwa upato na liwe linasisitizwa kiwango kikubwa kiasi hiki? Nataka tuelewe kwamba tumepigwa vita sisi mambo ya mihadarati, Mwafrika huyo, na mihadarati imefaulu kiwango kikubwa tu sana.
Sana.
Sasa hivi ndo tumejiliwa na hili. Hili ni janga kwa Waafrika sisi. Alhamdulillah, sisi Waafrika tunazaana sana,
Alhamdulillah.
na Mwenyezi Mungu ametupatia nguvu. Wanawake zetu wanaweza wakazaa mpaka wana mtoto 15 wanaweza wakazaa, na wanaume wako sawa. Tunapokuja katika swala kama hili, vizazi vitapotea,
Sana.
wanaume pia kwa upande wa wanawake. Shetani siku zote hufurahisha watu katika maovu, wala hafurahishi watu katika mambo mazuri. Swala hili mikakati inatakiwa iwekwe, wanazuoni kwanza ni awareness katika majumba yetu kwamba hili ni ovu. Mzazi, baba, mama achukue jukumu kwamba kuwaeleza watoto wao kila wakati kwamba hili ni ovu. Mimi nina hofu katika mifumo hii yetu ya kisekula inayokuja sasa hivi, na watu wawe na hadhari sana katika kumonita mashule yetu kwa sasa hivi. Huenda Mwalimu akawa ameathirika katika mambo hayo, basi katika ufundishaji wake akagusia mada kama hizo kwamba ni jambo la kawaida. Kuna wakati mmoja bana, mimi I was very very surprised, nilishangazwa. Nilikuwa nayapima yale, nilihudhuria kongamano Nairobi. Ile kongamano ilikuwa zinazungumza kuhusu masala ya kila mmoja, walikuwa wanaliita katika lugha ya Kiingereza everyone has his right, kila mtu anafaa kupewa haki. Sasa ule MC alivyokuwa anazungumza, viwete ama disability, ameanzia mwisho akamalizia LGBTQ, na watu yani 99% pale alisema ndio.
Ameanzia mbali,
Sasa nikiangalia hawa wote very intelligent people
wanasema ndio,
na wanasema ndio, na mimi nimeitwa hapa, ile damu inanichemka nitoke, ile damu hainipi kwamba niinue mkono mimi peke yangu niseme LGBTQ no. Lakini nikiangalia wale wengi hawakuwa Waislamu katika, naweza nikasema 100% ilikuwa labda mimi Muislamu ndio peke yangu. Basi nikaamua tu kuangalia. Sasa utapata misukumo kama hii iko na hawa wanatafuta panya za kuwaingia watoto wetu kwa kupitia haya mashule yetu. Kesi kama hizi zimeanza kujitokeza katika mashule kiasi fulani, kwamba walimu kidogo wameanza kulegeza kamba. Ujue kuna fedha nyingi labda zatumika kuwakinaisha watu kwamba hili linawezekana. Watoto wetu, Afrika yetu ikienda katika mfumo kama hii, basi vizazi vimekosekana. Na la kumkinga mtoto
Na
kwamba asifikie hayo, akhlaq iwekwe kipao mbele, morals lazima viwekwe kipao mbele, dini, ule msahafu ule wa Qur'ani ule, at least after salat al-maghrib, hata watoto ikiwa wako busy vipi, kila mmoja ameshikilia ile juzu, mama amejivalia mtando yao vizuri, wasichana, watoto, at least ndani ya majumba wetu ibaki. Isipobaki shekhe, basi tuko katika hali ya hatari.
tuko
Vyama vishaanza kuundwa vingi tu, wengine wameenda kotini na koti zimeanza kuamua kwamba wanafaa kupewa haki yao.
kabisa.
Haki ya kivipi ambao kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ameikataa hii? Haiko katika desturi hata za kibinadamu, haiko hata katika maumbile ya huyu mwanadamu. Kwa hivyo yote kutuokoa sisi katika majanga kama haya, walimu, wazazi, kanati zetu hizi kama mnaziona African TV hizi zetu za Kitanzania kwetu Horizon kule, utapata kwamba ziwe ni mada kila wakati zitaweza kuzungumziwa. Mashule yetu kulikuwa kuna wakati twaletewa hawa ma preachers.
Na
Saa ingine anakuja pastor anaanza kuzungumza, saa ingine anakuja imam anakuja kuzungumza. Mimi ninaona katika mashule mingi sana yameanza kupotea, hakuna tena vitu kama vile. Lakini nakumbuka zamani ilikuwa tukiletewa mwalimu wa dini, ule mwalimu anaanza kuzungumza mambo ya dini, anataja aya, anataja hadithi pale. Mboni hizi zote zianze kupotea, na wakati ilikuwa ile dakika 30 laweza kupatikana. Misikiti yetu lazima iwe ni misikiti ambayo kwamba ina ujumbe maalum. Kila wakati wa swala kuna ujumbe. Sermons, prayers hizi hotuba za Ijumaa. Kuna wakati mwingine labda tuseme misikiti yote inaongea topic fulani kuhusu uovu, campaign maalum.
iwe ni kampeni maalum.
Lazima kuanzishwe campaign ya watoto kukinaishwa kwamba hili ni ovu na ni janga litatudhuru sisi na vizazi vitakaokuja. Tushukuru sisi kwamba juhudi zinafanywa, lakini shetani unajua akianza kuingia kule kwetu tunaambia ule ngololo akianza kuingia katika lile jahazi, utaona mara wa mziba hapa na yeye aingia kwa mahali pengine. Mimi ninasaha tu kwa wazazi wangu ambao kwamba walioko Afrika Mashariki hapa, Waislamu wenzetu walioko kila mahali, tujitahidini watoto wetu morals zikuzwe katika majumba yetu, na hakuna la msingi isipokuwa tujitahidini watoto wetu washikamane na Qur'an, na ushikamano wetu na Qur'an, Mwenyezi Mungu atazitia hizi imani ndani ya nyoyo zetu.
Shukran sana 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 Doktor.
Tumezungumza maadili, tumezungumza malezi, tumezungumza akhlaq kwa ujumla wake, na kama ambavyo umeweza kusikiliza wewe ambaye unatufuatilia, daktari ameweza kutupitisha kote huko. Mwisho tunaelekea katika ukomo, daktari.
Tayib.
Umegusia nasaha kidogo hapo.
Naam.
Na nasaha hizi zimejikita zaidi katika hili la mwisho kulizungumza. Nikupe fursa utoe nasaha kwa ujumla kwa wasikilizaji wetu kwa ujumla, lakini nasaha zako ni kuombe uzikite katika makundi yote.
Nasaha kwa wasikilizaji wetu. Tayib.
Jamii kwa ujumla inahusika sana katika malezi, kwa sababu wanasema mtoto ni wa jamii,
Tayib. Kabisa.
mtoto ni wa jamii. Kwa hiyo kila mtu katika jamii anatakiwa ahusike katika kumlea yule mtoto.
Kabisa.
Kwa hiyo nasaha zako naomba zitoke kwenda kwa jamii kwa ujumla, lakini ningeomba nasaha pia zitoke kwenda kwa vijana, sababu kimsingi wapo vijana ambao akili zimepevuka, wakisikia wanaelewa, wakisikia wanatambua. Na mwisho kwa wazazi individually, kila mzazi ajue yeye kwa nafasi yake, yeye kama yeye kwa nafasi yake binafsi anawajibika kuchukua jitihada za msingi kuhakikisha jukumu lake la malezi kwa mtoto wake analitimiza.
Naam. Tayib.
Karibu sana.
Mimi nikimalizia tu kwanza nasaha zangu nitatoa kwa ukubwa zaidi. Watoto wetu wanaotusikiliza kwanza nyumbani, nitawaomba wasikilizeni wazazi.
Naam.
Mafanikio yetu yote yako katika kuwasikiliza wazazi wawili. Second things, ikiwa kuna any suspicious wameipata katika masomo yao ya shule, bring attention kwanza to head teacher, lazima umwelezee head teacher, na mkija manyumbani waeleze wazazi ikiwa atapata kitu chochote.
Waelezee wazazi.
Rafiki ya mtoto, nasaha yangu naitoa marafiki zetu, angalia rafiki yako utakayefuatana naye ni rafiki wa aina gani. Wazazi wetu, nasaha naitoa, waanze kuwa monitor wanafunzi wao kwa kiwango kikubwa sana, mpaka zile kurasa za vitabu. Sometime wanaweza wakaangalia, si kwa barua za mapenzi tu pale zimeandikwa, kumbe hakuna homework yoyote ambayo kwamba inafanywa. Simu zetu hizi, mambo ya kuweka ma password majumbani, umwambie mtoto bado wewe ni mdogo, tumekupatia labda kukusaidia katika masomo yako, lakini hakuna kitu hapa kinaitwa password. Baba akitaka kutumia hii simu time yoyote atumie, mama akitaka kutumia anaweza kutumia.
Muda wowote
Nasaha yangu kwa serikali zetu na jamii zetu, tuwalindeni watoto wetu katika maadili ya kidini. Suala la morals, la tabia, watunzi wetu wa serikali, wakurugenzi wetu wa serikali walichunge suala hili, ili sisi Afrika na sisi kama Waislamu tuweko salama salimini na vizazi vyetu vitakaokuja.
Naam. Naam. Kama ambavyo umeweza kumsikia daktari, nasaha zake amemaliza hivyo kwa serikali na jamii kwa ujumla, lakini pia vijana mmeweza kumsikia nasaha alizozitoa daktari. Tunamwomba Allah akulipe kila la kheri kwa kuweza kushiriki nasi, ajalie hiki katika mizani yako ya mambo ya kheri kesho akhira inshallah.
Allahumma amina rabbi. Amina. Amina inshallah.
Na wewe uliotufuatilia pia tunamwomba Allah akulipe kila la kheri kwa hichi ambacho umekifanya kutufuatilia tangu tulipoanza mpaka hapa ambapo tunafikia ukomo, lakini tunamwomba Allah tabaraka wa taala ajalie haya uliyosikia uweze kuyafanyia kazi na yawe na tija katika maendeleo yako wewe na jamii inayokuzunguka kwa ujumla. Mimi naitwa Rajab Msami, nilikuwa na Dr.
Mbwarali
Hatuna la ziada, tunakuaga kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa rahmatullahi wa barakatuh.